Oye, tuseme oye kwa Dr. Mpango, sema oye, sema oye.
Tumejipanga, tuna mikakati, tunakutana, tunaongea, tunajadiliana. Hatuendi vitani, lakini tunakwenda kusimamia usalama, tunakwenda kusimamia amani, tunakwenda kusimamia utulivu wa taifa letu kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu.
Naomba tena nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Awamu ya Sita, kwa kuiwezesha Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kibajeti, vifaa na vitendea kazi mbalimbali vya kisasa ambavyo vimesaidia kuimarisha na kuboresha utendaji wa Jeshi la Polisi na vyombo vya usalama vilivyo chini ya wizara hii.
Jeshi la Polisi lina wajibu wa kuhakikisha amani, utulivu na usalama wakati wa uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Ni muhimu Jeshi la Polisi kuimarisha ushirikiano wa karibu na wadau wote wa uchaguzi. Hatua hii itasaidia kuhakikisha kila mdau anatendewa haki na kuondoa tofauti zinazoweza kusababisha migongano au machafuko. Uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani unafanyika kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, lakini pia sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2024 na sheria nyingine za nchi. Mathalan, sheria ya uchaguzi imeweka masharti mbalimbali yanayopaswa kuzingatiwa ili kuwa na uchaguzi huru na wa haki, kuanzia uandikishaji wa wapiga kura, uteuzi wa wagombea wa nafasi mbalimbali, kampeni za uchaguzi, utaratibu wa kupiga na kuhesabu kura, makosa ya uchaguzi na utaratibu wa kupinga matokeo ya uchaguzi. Hivyo ni wajibu wa Jeshi la Polisi na wadau wengine wote wa uchaguzi kuielewa vizuri sheria hii na kusimamia utekelezaji wake ili kuepuka kuonea watu na kuvuruga uchaguzi. Ninaliomba Jeshi la Polisi lishirikiane kwa karibu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA pamoja na taasisi nyingine za serikali ili kujiandaa vyema kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano katika kufuatilia taarifa mbalimbali zenye mlengo wa uchochezi zinazotolewa kupitia mitandao ya kijamii na vyombo vingine vya habari. Naliomba Jeshi la Polisi lishirikiane kwa karibu na wadau wengine wa uchaguzi ikiwemo TAKUKURU na vyombo vingine vya usalama ili kudhibiti vitendo vya rushwa katika kipindi hiki cha uchaguzi. Wananchi wanatakiwa kuchagua viongozi kwa kuzingatia ilani za vyama vya siasa pamoja na uwezo halisi wa kiuongozi wa wagombea husika. Kwa hiyo Jeshi la Polisi naliomba lijizatiti ipasavyo kushirikiana na TAKUKURU katika kukabiliana na vitendo vya rushwa wakati wa uchaguzi mkuu. Aidha, napenda kutoa wito kwa wananchi na wadau wote wa uchaguzi kutoa taarifa za vitendo vya rushwa kwa TAKUKURU ili hatua madhubuti zichukuliwe kwa haraka na kuhakikisha kuwa wananchi wanachagua viongozi bora kwa hiari yao na sio kwa kununuliwa. Nadhani vile vile ni muhimu Jeshi la Polisi, na hapa likijumuisha polisi jamii, lishirikiane kwa karibu na TAMISEMI katika kusimamia usalama hasa katika ngazi ya kata, shehia, vijiji na mitaa yetu.